Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa naona Mwijaku kashusha bonge la ujumbe wa mapenzi bwana. Naona kuna mkubali sana kwenye hizo engo.
Kwenye masuala ya mapenzi yuko vizuri sana. Na sio mapenzi tu, mpaka sometimes na nia za maisha na shauri nini, vitu kama kujiamini, yani usiogope kwa sababu ya kitu fulani, usiogope ukubwa wa jambo fulani, kwamba kuna tatizo fulani mbele ya face.
Maisha.
Mimi umri huu kweli nitaweza kulitatua, unaona.
Kweli.
Kwa nakwambia jikubali na amini unaweza.
Kweli.
Umeona, huo ni mtu fulani ambaye anaandikaga jumbe nzuri sana. Kwa hiyo huwa napenda sana kufuatilia maisha, mahusiano, vitu kama vile.
Okay.
Poa.
Sasa Mwijaku bwana ameweza kuandika hivi, YOLO. YOLO maana yake nini?
Yani, si yo.
Anasema mtu anapokufanya wewe kama akiba, msaidie kupunguza akiba yake kwa kumuondoa kwenye maisha yako.
Okay.
Kwanza hapa ameposti video ya mwanamke wake akiwa anatembea. Mwanamke wake aga ni amejaliwa.
Yuko vizuri sana.
Alafu anasema huyu mwanamke ndo anayemnunulia kila kitu.
Si nguo, si lakini anampa amemnunulia na nyumba sasa hivi.
Anampa magari, amemnunulia nyumba.
Na ingia tena kamnunulia si Mbezi Beach huko. Kwa maana yake wa Kigamboni.
Na anasema mnaosema Mwijaku analelewa, endeleeni kusema hivyo hivyo kwa sababu amuelewi ni kitu gani ambacho Mwijaku anafanya mpaka huyu mwanamke anaamua kumpa hivyo vitu.
Na kuna mtu mmoja nimesikia alisema kwamba hivi, si huyo mwanamke ni mtu wa Rwanda. Akasema unikome, mke wangu ni kutoka Arusha, simu ila simu ni nini? Kwa mfananisha na, kwa sababu ni mzuri tu nataka kumfananisha na watu wa Rwanda. Huyu ni mzuri kutoka Tanzania. Kwa hiyo mnikome kabisa. Kwa aliona kama akisema ni Rwanda akakamatwa, akamwambia hem, mrudishe mwanamke. Akajitetea sana, ala akasema kwamba huyu mke wangu anatokea humu Tanzania, Arusha.
So anasema kwamba mtu ameposti sasa hiyo video akiwa yeye pamoja na mpenzi wake na kuandika maneno mazito ya mapenzi kwamba mtu anapokufanya wewe kama akiba, msaidie kupunguza akiba yake kwa kumuondoa kwenye maisha yako. Muda mwingine wewe nawe lazima uwe jasiri wa kuonesha kuwa haujali bila kuangalia ni kwa kiasi gani unajali, kwa sababu inatokea muda mwingine mtu anakuona huna lolote wakati wewe unamuona ni kila kitu kwako.
Sawa sawa. Kwa hiyo manake anakuona wewe huna lolote, wewe unakuwa unafikiria ni ndio kila kitu kwangu.
Huna lolote wakati wewe unamuona huyu jamaa ni kila kitu kwangu.
Sawa.
Kwa sababu kwamba kufanya hivyo sio kwamba unajisikia na unaringa, hapana, bali ni kwamba unaheshimu na zaidi unarudisha hadhi, thamani ya utu wako. Yaani kumuondoa yule mtu ambaye yeye anakuona si lolote si chochote kwako, kumbe wewe unamuona ndo kila kitu kwako.
Okay. Kwamba acha tuondoke.
So anasema muondoe.
Sawa sawa.
Mtu akikufanya wewe kuwa mtu wa akiba. Anasema kwamba usitarajie kuona mabadiliko yoyote chanya katika maisha kama bado unazungukwa na watu wenye mawazo hasi juu yako na wasioongeza thamani katika maisha yako. Usiwape nafasi watu wa muda mfupi katika maisha yako. Fahamu thamani ulionayo na usikubali kupokea kidogo na kutopokea kabisa, kwamba na usikubali kupokea kidogo au kutopokea kabisa wakati unastahili kupokea makubwa. Anasema let them go.
Kali sana. Jumbe mzuri sana wa maisha na mapenzi.
Mimi nimependa hapa hivi anaposema kwamba usiwape nafasi watu wa muda mfupi katika maisha yako. Fahamu thamani yako ulionayo na usikubali kupokea kidogo au kutopokea kabisa wakati wewe unastahili kubwa.
Kikubwa. Yep. Kwa manake hapo anawashauri usilielie masuala mwana si ni mapenzi sijui ni nini. Wewe usijisi mnyonge wakati
Lakini nikibahatisha mwanangu kamchongo nikapata hata kanamke kama Kamwijaku.
Kaka nakupa hela, kaka kutunza.
Hey.
Yaani kazi yako ni kuja tu nyumbani.
Sio aliyenizidi, akadogo yani kama
Kadoa kama Mwijaku hivyo. Unajua Mwijaku anaweza kuwa anamzidi mke wake.
anamzidi, sio anaweza.
Lakini si unajua, anaweza kuwa anamzidi, sio anamzidi. Unajua huwezi jua, kuna tumdada twingine tumeenda age, lakini unakuwa unataka kwa soft kwa sababu ya pesa, kanajitunza nini nini. Kwa hiyo sasa Mwijaku unakumbuka kipindi fulani alishawahi kusema kwamba mimi mshahara wangu aga nampa mke wangu. Nusu, nishamwambia hii hapa milioni kaemee hiki na hiki chukua vya kwako usiambie. Alafu hapa naweka tena hela fungu jingine, hii hapa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani. Alafu tena leo anakuja kusema kwamba ukiongelea watu wenye pesa Tanzania lazima umtaje Alikiba, wasanii na Harmonize pamoja na mke wangu. Kwa Kwa na mke wake naye yuko vizuri yani manake yuko kwa pesa mke wake sio haba. Yuko vizuri sana. Hatari sana MWIJAKU.
Mwijaku ni kwamba ukiongelea watu wenye pesa Tanzania.
Wasanii watu maarufu wenye pesa Tanzania ni Harmonize pamoja na Alikiba na mke wake. Kwa hao ndo watu ambao wana pesa zao, pesa halali nakwambia, sije wengine wana pesa haramu.
Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya bwana mpaka mwanamke akaanza kukupatia pesa? Lakini nasikia sasa hivi pia wanasema hatutoi pesa ovyo.
Sasa unataka upewe pesa ili weje?
Yaani hatutoi,
Usifanye kazi?
yaani nipe tu technique.
Unajua hapo unakuwa umeenda kinyume na maandiko matakatifu.
Nipe technique tu.
Mwanaume atakula kwa jasho. Kwa hiyo maana yake wewe ukisema kwamba unataka
Hauwezi ukajua labda anatoka jasho sehemu nyingine.
sasa naye pia yaani wote hapo ni kutoka jasho wote. Mwanamke naye kama ni sehemu nyingine hiyo, mwanamke pia anatoka jasho, wewe unatoka jasho. Sasa maana yake hapo mnakuwa ni ngoma draw. Wewe itabidi mwanaume utafute pesa, usitegemee kupata mwanamke ambaye inatokea bahati. Yaani ni kama vile mtu kuokota hela.
Zari mental.
Ni sawa na mtu mmoja hapo nilikuwa nasoma soma kwamba kuna mzee mmoja, jamaa mmoja hivi, alikuwa si ni Uingereza sijui ni wapi, alitumiwa, benki ilikosea kutuma hela. Ikawa imetuma dola milioni 50 kwenye akaunti yake. Akamwambia, mke wangu, hizi hatutaki kuzitumia hizi pesa. Zilikaa siku 4 hawajazitoa, baadaye wakawa wametaarifiwa na benki kwamba jamaa tulituma pesa kwa bahati mbaya tunazirudisha. Lakini ni kama vile tu bahati, yani unajua kama alikuwa mtu mwingine mapema sana na kuvunja vunja akaunti na hela zinachukuliwa afu anapita hivi. Lakini yule mzee alitoa akasema, mke wangu, hizi hela sio zetu. Tulia, tuache, tuangalie utaratibu utakuwaje, kama ataamua kuzirudisha atazirudisha. Na kweli alivumilia, walikaa hizo siku 4 kwa imerudishwa, akapata taarifa na benki. Tulituma kwa bahati mbaya, ila tumezirudisha pesa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu ameziondoa. Kwa hiyo ni kama bahati, na wewe siku ukipata mwanamke ambaye atakuhudumia, ni kama bahati tu, yani inatokea tu kama bahati, kaka hivi na hivi. Kwa hiyo inatokea kwa watu milioni 100 inatokea mmoja. Sasa kuja wewe kwenye milioni 100 afu tokea peke yako itakuwa ni lini, ni mbali sana.
MWIJAKU bwana, baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Wewe sasa kwamba mwanamke mzuri kuolewa na kilaza, alisema amepoteza sana.
Kwamba wanakubaliana na mke. Watu wakasema kwamba MWIJAKU anapangiwa pa kulala na mke wake. Kwa hiyo maana yake ukiona ameamka asubuhi anapiga makelele, hiyo siku mke wake hajalala naye, kwa sababu mwanamke ndo anapanga kwamba mimi tu leo na siji, nina shughuli fulani na kazi fulani na niko busy na kazi. Kwa hiyo MWIJAKU anakuta yuko peke yake, ndio maana aweza kuamka, amkeni amkeni saa 10, kumbe mke wake alikuwa hayupo. Watu wa Insta wa Mbeya wanakuambia hivi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.